Neno la Bwana. Mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio.
Mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana. Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana.
Neno la Bwana watu wanatangaza neno la Bwana.
Mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana. Mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana. Mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana. Mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la Bwana. Mbio mbio tangaza neno la Bwana, mbio mbio tangaza neno la
Sababu tunaye Yesu aliye mfalme wa wafalme, na kazi ya mhubiri ni kukemea kwa jina la Yesu. Sasa unapokemea sio kuangalia rais, unapokemea sio kuangalia waziri, unapokemea sio kuangalia mbunge, unakemea kwa sababu unazungumza habari ya kulingana na yule mfalme Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Sikia. Kwa hiyo unapotuona hapo, tumebahatika kumpata Yesu original, sio fake. Yaani ninazungumza hivi, kuna watu wamekutana na Yesu fake. Ukikutana na Yesu fake, kuombaomba hakutaisha. Muda wote wewe ni mtu wa kulia tu. Ukisalima unasema vipi bwana, niko napambana, napambana. Sasa hivi vijana, yani ukimsalimia kwa mwanangu napambana, mwanangu napambana. Muda wote vijana wako vitani, napambana, napambana. Ukiwa na Yesu utasema ni burudani kwa jina la Yesu. Sema Yesu asifiwe. Utasema ni ushindi. Utasema nitafuta nguvu za kusonga. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Ukiwa na Yesu original mambo yatakaa sawa. Kuna watu wana Yesu fake, na nitamzungumza Yesu original hapa, na Yesu fake tutamsambaratisha mbele yako. Ndani ya wiki hii atasambaratika Yesu fake, atarejea kule kwa matapeli. Utambeba Yesu original na atabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo hapa tumekuja kukamatana, kukurudisha kwenye njia sahihi. Unapoona waimbaji hao wote, lengo lao kukuonyesha Yesu original. Ulimwengu tulionao, wapo akina Yesu feki wamejaa makanisani, feki kwenye mikutano. Wapo wahubiri wengi wanamhubiri Yesu feki asiyeweza kubadilisha maisha ya watu.
Wanabaki wahubiri tu wanasema huyo Yesu ndiye naye anabadilisha, lakini anabaki kwao tu. Kwa nini wewe umempokea Yesu aliye original asibadilishe maisha yako? Kwa nini abaki mhubiri tu kubadilisha maisha yake? Maana yake anayemhubiri sio original, lakini Yesu original akiingia kwako lazima tuyaone matendo yabadilike, kuanzia rohoni mpaka mwilini. Kuna mabadiliko lazima yatokee, changes lazima zitokee kuanzia rohoni na mwilini. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Lazima mwilini na rohoni utukufu wa Bwana lazima uonekane. Hauwezi ukasema nina imani ndani ya moyo tu, lakini nje hauwezi ukatambulishwa. Lazima utambulishwe ndani ya nje yako, ili utuambie ndani ya moyo wako kwamba umeokoka. Lazima tuangalie nje, tukishaona nje tunauona utukufu ulioko ndani yako. Hapo ndipo tutasema una Yesu original, na ndio ninayemleta kwako kuanzia jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Nimekuambia, ninakusalimia, kawaambie tuna Yesu original nakusalimia, na watumishi walikuwa wanakusalimia, si ndio watumishi? Ongezea makofi kwa wapako mafuta. Tunatoa ishara ya kwamba kuna bomu la mbinguni linalipuka hapo. Hawa wachawi wanakimbia, waganga wanahama, kila kitu nyamkela wataondoka kwako, kwa sababu utaijua kweli na ile kweli itakuweka huru. Utaenda kumiliki bila wasiwasi, utaenda kumiliki pasipo wasiwasi. Utafurahi katika maisha yako. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Kwa ulikuwa ukinisikia sikia, najaribu kukueleza ili uelewe anayekuhubiri alikuwaje, Yesu alimtoa wapi, kwa nini ana imani ya ajabu, kwa nini ana kitu kama hiki. Uolewa kilele mama lele mama. Tumekutana na Yesu sehemu ya kubanana, sehemu ya hatari, akatuchomoa. Na ndio maana tumekuja tuna jicho jekundu kwa ajili ya roho za watu, hatujaja kwa ajili ya tumbo. Na ndio maana tuko hapa vijijini, tuko tayari kupoteza vyote kwa ajili ya roho yako. Kuongeza makofi kwa Yesu Kristo. Tunatofautiana. Unajua mtu akiokolewa kilele mama lele mama atahubiri habari, toa utabarikiwa, toa. Huyu aliyekutana na Yesu
Sikiliza, hatutakuhubiri hivyo, tutakuhubiri kwamba ukiwa na utakatifu peke yako, hiyo ndio safari yako ya mafanikio, kwa kumwamini Yesu Kristo na kuwa mtakatifu mwilini mpaka rohoni. Hiyo ndio safari yako. Na swala la baraka ni la wakati wa Mungu, na mtu akishaokoka haanzi kuomba baraka, anasubiria wakati na majira ya Bwana. Akishaonekana ameseto, amekaa tayari kupokea baraka, na ndiyo majira ya Bwana inakurejea. Baraka za Mungu kwa waliookoka watafuti, wanasubiria majira yao, na ndiyo tunayekuletea Yesu anayemiliki kwa wakati, atakuletea baraka kwa wakati. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Hapa hatutakwambia utapokea magari. Hatukwambii. Tutakupa siri kuu
ya kumiliki vyote, ya kutawala katika sekta zote. Huwezi ukamiliki mwilini halafu rohoni ukasumbuliwa. Huwezi ukamiliki mapesa halafu kwenye roho unateseka tekeseka, hauna amani. Maana yake wewe hujatawala, hujamiliki, unamilikiwa. Maana yake kuna watu wana pesa lakini wanamilikiwa. Kuna watu wana utajiri lakini utajiri wao uko mikononi mwa watu wanaowamiliki. Lakini ukiwa na Yesu utamiliki magari na utamiliki kweli kweli, maana hauna pressure. Hatutakuhubiri habari ya mafuta ya upako. Hatuna. Huo ni ujinga na uganga wa kienyeji. Hatukuambii habari ya kukanyaga mafuta. Tunakuambia habari ya kumwamini Yesu Kristo. Yeye ndiyo sadaka ya mambo yote. Yeye ndiyo kimbilio la mambo yote.
Kukanyagisha mafuta, tutakwambia mchukue Yesu mzima mzima, na yeye akae kwenye chupa, akae kwenye kitambaa, akae kwenye chumvi, akae kwenye suruali, anakaa ndani ya moyo wako. Popote unatembea naye, huwezi kumsahau. Kitambaa utasahau, chumvi utasahau, mafuta utasahau, yaani sabuni ya upako utasahau, lakini Yesu yuko moyoni, popote utatembea naye. Huyo ndiye tunayekuhitaji, umpokee jioni ya leo.
Yesu tunayemhubiri ndiyo tunayekuletea leo. Sikia, ndio maana umesikia, kwa nataka kukuthibitishia. Watu hawaamini kama kuna kitu kinaitwa Free Masonic. Nimeishi maisha ya kishetani, nimeishi maisha ya kuchinja na kuua, nimeishi maisha ya kutoa kafara. Nimechinja, nimeua kwa sababu ya kupata mali na utajiri, sio kuchinja mbuzi kama unavyochinja wewe, halafu bado unaogopa kumpa Yesu maisha yako. Si tumechinja mwanadamu na binadamu na watoto na wanawake, tumewatoa kafara. Yesu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini. Kwa hiyo nilipoamini hivyo, na hata sasa hivi mimi nimesamehewa dhambi.
Utasamehewa dhambi, utasamehewa dhambi. Sikiliza vizuri,
Na Yesu sio mwanadamu anayesema nimekusamehe lakini sitafanyaje? Sitasahau. Yesu anasema nikisha kusamehe
sitakumbuka kabisa uovu wako. Na leo jioni ya leo, kuanzia leo ninapokusalimia, Yesu akikuingia ndani yako atakusamehe dhambi zako na hatakumbuka kabisa uovu wako. Hata kama umeloga na kuua na kuchinja, atasahau leo leo, atakuleta kuwa mtoto mfalme na atabadilisha mawazo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa hiyo hapo unapotuona hatukuwa hivi, tumechinja tukaua. Freemason ni maisha ambayo nitaanza kuyasimulia pia kuanzia kesho, ilikuwa kwaje. Lakini pia unaponiona hapa, mimi ni mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009, mashindano ya muziki ya kusaka vipaji katika nchi ya Tanzania yanayofanyika kila mwaka katika nchi ya Tanzania. Mimi ni mshindi wa kwanza kutokea pale Mwanza. Kwa unaponiona hapa nimefanya mziki wa kidunia sana. Kwa hiyo sidhani kwamba huko hivyo vitu unatishwa tishwa hapo na unajiita mapenzi mapenzi mapenzi. Hujui hata kuimba, unaimba flat afu hutaki kumpa Yesu maisha yako. Tuliimba viwango kimataifa na vimataifa.
Tumechukua matuzo na matuzo, lakini tukajua ipo tuzo iliyo juu ya yote, ni tuzo ya kumpokea Yesu Kristo. Hata wewe jioni ya leo mpokea Yesu, hiyo ndio tuzo iliyo juu ya tuzo. Ongeza makofi na vigelegele.
Uone ninavyokupeleka, shetani anakupeleka, anakupotosha. Unapoteza muda. Mistari gani mpaka uvute bangi? Mjinga kabisa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanya muziki huko, tumekaa na level za kishetani, tukakaa level za kupata hela, tukapata utajiri. Unaanza kulia hapa, hey, mimi ni mtenda dhambi sana. Wewe, uchawi wa matunguli ni wa kijinga. Huu uchawi unaohangaikia ni haukupeleki popote, ni wa kijinga. Uchawi ni kama kasisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hutaki kuamini, kuna mchawi hapa? Hayupo. Lakini hata kama upo, enda kawaambie tuko pale, niko kwenye nyumba hii, si kwa nani pale? Kwa Petro. Njoo ujaribu. Karibu, tuko pale. Wewe ni sisimizi. Tena ni mjinga.
Umechanganyikiwa.
Uchawi ulio juu ya uchawi wote ni kumwamini Yesu Kristo. Huyo ndiye mchawi kuliko uchawi wote. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Tunazungumza habari ya Freemason. Mimi nimezaliwa kwenye familia Concord. Watu unajua wamenifahamia kuanzia kwenye Freemason huku na Bongo sasa hivi. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenyewe. Mzee akikwambia kesho hauamki, hauamki kweli. Hauamki kweli. Wewe unahangaika hapo na uchawi, uchawi gani? Hauna uchawi.
Kwa kuanzia kesho tutakuwa na ujumbe wa kukurejesha kuja kwa Yesu. Kijana unayehangaika na maisha, Yesu ni kila kitu. Yesu ni mambo yote. Ni Yesu aliyeko ndani yetu. Unaponiona hivi, kiuno hiki
kimeunganishwa na vyuma. Freemason walitaka huyu tumwangamize. Kwa hiyo wakasema lazima tummalize, hawezi kuendelea kutufunulia siri zetu. Kwa hiyo walivunja kiuno. Ajali moja kubwa ya hatari, nitaanza kuzungumza mambo hayo kuanzia kesho. Kwa hiyo kiuno kimevunjika, kimeungwa na vyuma. Kwa hiyo nina chuma huku kimeunganishwa na huku kuna vyuma vimeunganishwa. Lakini haikuishia hapo. Unavyoona hili paja lilivunjikia katikati hapa. Hili goti liling'oka likatoka hapo, pakabaki tundu. Kwa hiyo unavyoona hapa, hili goti limeunganishwa kuanzia kwenye kiuno hapa, kuna bolts zimefungwa, alafu zimekuja kuunganishiwa hapa, na hapo kuna bolt zimefungwa. Haikuishia hapo. Unavyoniona hivi, huu mkono umefyatuka, ulifyatuka wote huu mkono. Kwa hiyo hapo unavyoona huu mkono umesukwa na nyaya, umesukwa na nyaya hizi. Haikuishia hapo. Unavyoona shetani anavyopambana kuvunja vunja mwili, kibofu cha mikojo, mkojo ndani, kilipasukia ndani ya tumbo, kilimwaga damu nyingi sana ndani ya tumbo, kilipasuka. Unavyoona hivi, haikuishia hapo. Utumbo mdogo ulikatika katika vipande vitatu, na unavyotazama hivi hapa nilikreki, lakini ukitazama hapa unaona kuna kreki. Yesu anaweza mambo yote. Haleluya! Kwa hiyo tunayekuletea ni original, sio fake. Mwambie jirani yako tuko na Yesu original hapa. Tumekuweza. Nakwambia kesho habari za mfalme Yesu
anavyoweza kukuokoa kwenye shida yako, anavyoweza kukupiga, atawapiga kuanzia leo na hata kesho mpaka Jumapili. Ongeza makofi na vigelegele. Bwana akubariki mtu wa Mungu. Neema ya Bwana iwe kwako. Neema ya Mungu itakupa kushinda ndani ya wiki hii. Usipange kukosa. Weka makofi kwa Yesu.
Pambana. Hakuna mlokola
aliyeokoka ni maskini. Nagoma kwa jina la Yesu, nagoma kwa jina la Yesu Kristo. Nimemthibitisha Yesu. Labda umechukua Yesu feki, lakini Yesu original lazima afanye mabadiliko kwenye maisha yetu. Haleluya! Nje na ndani lazima kuwe na utukufu. Haleluya!
Ayayayayayaya. Mimi sijawahi kuona jamani, labda nyinyi mliye na Yesu feki. Nilikuwa namshuhudia hapo mdogo wangu Shadrack. Nikamwambia ndugu yangu, sasa unajua hapa nimefanya diet. Nilikuwa siwezi kuhubiri ndani ya risala. Napumua sana.
Wewe usitake kwamba mpaka ufahamike. Wewe endelea kusimama kwenye kweli. Ukiimba katika kweli, utukufu wa Bwana utaonekana. Yuko hapo sasa hivi anashuhudia, anaona utukufu, ananenepa. Na mwanamke alikuwa anakataa kataa kuimba imba, lakini sasa hivi anasema mume wangu tuambatane. Wanatembea kuambatana kumhubiri Yesu, na ndio tunayekuletea leo. Lazima ubadilishe maisha yako nje pamoja na ndani. Ongeza Yesu makofi.
Ukiona unalia shida kesho, unalia shida. Umeokoka mwaka.
Fedha za
Ni mali ya nani? Ya Bwana. Hajawahi kusema uongo jamani. Wakristo wa leo mmekutana na Yesu fake, mnamtukanisha Yesu original. Leo tunakuletea Yesu original.
Amen, amen.
Haleluya. Msomaji wangu nimalize na kaneno haka kwa sababu tunawasalimia. Yohana 14. Mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe afu kesho tuendelee. Yupo na nguvu zake, yupo na uwezo wake. Soma, soma. Msomaji, soma Yohana 14 mstari wa kwanza.
Aliyefungua Biblia kwa haraka haraka.
Msomaji soma Yohana 14 mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe kidogo uweze kuelewa ninachokuambia kuanzia kesho, uweze kuelewa kwamba huu mji kuna Yesu yupo. Haleluya. Ukiamini hapa umekutana na Yesu mwenyewe. Haleluya. Hangaika, wamejaa makanisani na ni maskini, wanalia shida, lakini wachungaji wao wanamiliki mahama, gari ya milioni 500. Wewe ndaba yako yenyewe unaibeba kama samaki, unaenda nayo nyumbani. Umeokoka vipi? Unabebaje ndara? Umeokoka vipi? Unabeba ndara? Dunia hii ya kutembelea ndara? Wewe mama wewe, no, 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 no. Ndara ni za bafuni. Ndara sio za mlokole. Anatoka nje anasema anaenda sehemu. Toka roho ya umasikini kabisa.
Pigie Yesu makofi.
Mtumishi wa Mungu soma.
Injili ya Yohana sura ya 14.
Nawaambia kabla hajaondoka, msifadhaike mioyoni. Ehe.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Kama mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Katika nyumba ya Baba yangu mnayo makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ningefanyaje? Endelea.
Maana naenda kuandalia mahali.
Sasa hivi naenda kwa Baba kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda kuandalia mahali,
nitakuja tena kuwakaribisha kwangu,
nitarejea tena niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi nanyi muwepo,
ili nilipo nanyi muwepo.
Nami niendako mwaijua njia.
Lakini nanyi mwendako na mnaijua.
Hatujui uendako,
Sisi mbona hatujui unakokwenda?
nasi twaijuaje njia?
Na sisi twaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mimi ndiyo njia. Haleluya. Alalala, rudia kidogo mtumishi wa Bwana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akajibu akajifunua, mimi ndiye njia tena na kweli tena ya uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Wala mtu haji mbinguni ila kwa njia ya nani?
ila kwa njia ya mimi.
Achia hapo mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Sikiliza, katika nyakati za leo watu wamejazana kwenye mikutano, wanatafuta njia ya mafanikio. Watu wanatafuta njia ya mafanikio. Watu wanajazana kwa waganga wa kienyeji, wanatafuta njia ya kutoboa kwenye maisha. Watu wanatafuta njia kwa Mwamposa, wanazani Mwamposa asubuhi, wanazania kwamba asubuhi ana njia ya mafanikio. Watu wanaenda South Africa, wanasafiri kabisa na mabasi, wanatafuta njia ya kwenda kutobolea maisha. Watu wanakwenda mahala mahala, wanatafuta mlango wa mafanikio. Lakini nataka nikwambie, hakuna njia nyingine iliyosaidia kumwamini Yesu Kristo. Yeye mwenyewe anajifunua, anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Ukimpata Yesu Kristo umepata njia zilizo njia zote. Ndani ya jina la Yesu Kristo kuna njia zaidi ya maelfu. Ukimpata Yesu umepata njia ya kumpata mke bora. Ukimpata Yesu umepata njia ya mafanikio kwenye biashara yako. Ukimpata Yesu umepata njia ya kuondoka katika magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukimpata Yesu Kristo umepata njia ya kumiliki magari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukimpata Yesu, mafanikio kwenye elimu yako inayokutesa, hautafeli darasani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utatimba viwango hadi viwango, chuo kikuu hadi chuo kikuu, maana umepata njia iliyo na ufunguo wa mafanikio yote. Jioni ya leo, usihangaike kutafuta njia, usihangaike kwenda kwa waganga.
Ng'ombe zako na pesa zako, mkabidhi Yesu moyo wako. Yeye anasema sadaka yake ni moyo wako. Ukimpa Yesu moyo wako, umefanikiwa. Hata jioni hauhitaji kuleta mbuzi, hauhitaji kuleta kuku, unahitaji kuleta moyo wako. Ni kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongeza Yesu makofi na vigelegele sasa. Haleluya. Ayaya. Ubarikiwe mteule wa Bwana. Nisikilize vijana, nisikilize binti, kama uko hapa usipoteze muda. Chomoka, ni muda wa majeruhi, ni muda wa majeruhi. Chomoka, usicheleweshe. Binti usihangaike. Wanaume wako huko huko unadanganyika, mume wako yuko huko, atatokea mahala usipopajua. Pasipo na njia. Anasema hivi, hata kama umri wako umekwenda, hilo sio tatizo, umri sio sababu kwake, atafanya njia pasipo na njia. Kisa kimoja tu, anasema sio sadaka, anasema sio kuleta mbuzi, anasema sio kuleta kuku, ni kuleta moyo wako. Ukimkiri Yesu Kristo atabadilisha historia yako. Weka makofi na vigelegele. Yesu ni njia. Jamani, Yesu ni njia. Yesu ni njia.
Amina.
Sikiliza, walokole wa ujinga wa nyakati za leo, eti wanakimbilia kutafuta njia ya mafanikio kwa Mwamposa.
Unahangaika, eti unaambiwa Yesu yuko kwenye kitambaa. Yesu hapitii kwenye kitambaa. Yesu anakaa moyoni mwako. Ni kumkiri Yesu Kristo. Hawezi kukaa. Yesu hawezi kukaa kwenye kitambaa, hawezi kukaa kwenye tambaa cha jasho, takataka hii. Yesu akae kwenye vitu vyenye kuharibika. Yeye ni chombo kisichoharibika. Yeye yupo aliyeko, anakaa kwenye mazingira yasipoonekana. Yeye ni roho, hawezi kukaa kwenye vitu kama hivi. Yeye anatumika kwenye njia yoyote, hawezi kukaa kwenye kitambaa. Mwamini Yesu Kristo moyoni mwako, utaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mabadiliko. Ongeza Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Amina.
Iko hapa.
Amina.
Kuanzia dakika hizi, Kitendo cha dakika 10 kinaweza kufanya mabadiliko.
Amina.
Nisikilize, napenda historia ya jamaa mmoja, alikuwa bonge la jambazi, tunamsoma kwenye Biblia. Huyu jamaa alikuwa jambazi, alikuwa muuaji katika Biblia, lakini siku amekamatika, za mwizi ni 40, siku hiyo ameiba akakamatwa. Lakini wakati anakamatwa huyu jamaa, bahati mbaya neema yake ilikuwa imefika, anakaribia kwenda kufa, lakini neema yake ikafika. Bahati mbaya na Yesu alikuwa yuko kwenye msalaba, yuko pale ameangikwa. Yule jambazi na yeye ameangikwa, akaangikwa na mfalme wa wafalme. Hiyo ndio ilikuwa pona pona yake. Nisikilize mtu wa Mungu, alipokuwa ameangikwa akajiuliza, sasa ndio ninapotea, ninafia dhambini. Lakini kugeuka kushoto, akatazama kuna uzima, akasema hapa hapa, dakika chache hizi za majeruhi ninaelekea kwenda kufa, ninasema hapa hapa, dakika hizi chache kabla sijakata roho, akasema Baba, unikumbuke katika ufalme wako, maana wewe ndio kila kitu, wewe ndio ufufuo, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu. Dakika chache mfalme wa wafalme alipomwamini akasema, kwa imani yako umeniamini, hata kama uko msalabani, sasa kuanzia leo au utakuwa na mimi wapi?
Peponi.
Peponi. Wewe unacheza na peponi? Peponi. Peponi sehemu ya burudani, ya mafanikio. Yesu anamwambia kwa lugha nyingine ya maisha yetu ya sasa hivi, kuanzia leo utamiliki gari lako, kuanzia leo utajenga nyumba, kuanzia leo utaoa ndoa, kuanzia leo utazaa, kuanzia leo biashara itakufa, kuanzia leo utafanikiwa, kuanzia leo
Ni viwango. Kuanzia leo ubongo wako wa kuona kushindwa hautaona kushindwa tena. Ukiona giza hautaona giza tena, utaona nuru. Yesu, Yesu, Yesu anamwambia mwizi msalabani, dakika hizi ulizoamua, haijalishi umechelewa, dakika hizi nabadilisha maisha yako. Hata leo anasema dakika hizi za kuanza mkutano, ukimkiri Yesu Kristo anabadilisha historia. Kwa kuanza siku ya leo anafanya maisha yako upya. Watakuona majirani, imekuwa kuwaje? Wenyewe watakuja kukuambia ilikuwa kuwaje. Utawaambia mimi mwenyewe sijui, nilienda kwenye mkutano nimekutana na miujiza. Na wenyewe wakitaka watakuja kwenye mkutano. Dakika hizi ukiamini utabadilishwa historia yako. Ongeza makofi na vigelegele.
Watu wa Mungu, kwa Yesu hatuchelewi. Baba ubariki. Mungu atabadilisha. Yesu na Yesu original. Mzungu ana Yesu original, nimemuona hapa. Alikuwa anahubiri hapa. Nikamwambia Shadrach hapa. Aise, tumekutana vifaa. Tumekutana na mwendo ule ule. Huyu mzungu ameokolewa. Anakuja kwa watu wake. Hata mzungu ameokolewa. Hata mzungu amekataa mila za kwao, wanamkataa Yesu. Lakini yeye amesema namtaka Yesu anayependa watu weusi na anapenda watu wa China, anapenda wazungu, hana ubaguzi. Huyo ndio Yesu original. Haleluya, haleluya. Wote hapa tunakuletea Yesu original. Ay, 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 ay. Kwa sababu ninakuaga, ninakusalimia watu wa Mungu, mji huu ukakumbukwe kwa ajili yenu, mji huu kwa ajili yenu, mama huyu kwa ajili yenu, baba huyu kwa ajili yenu. Kuna watu wapande viwango. No, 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 no. Kuna watu watabadilisha mabarabara hapa. Kuna watu watakataa roho ya umaskini inayotesa miji hiyo. Lazima barabara zijengwe, lazima serikali na viongozi lazima wakamate na roho wa Bwana, watengeneze barabara, wache wahubiri huku vizuri, watengeneze barabara. Tunahitaji kuuteka mji huu kwanza, viongozi wa ngazi za juu wakamate kwa Roho Mtakatifu, wasije kula pesa zetu tu, lazima washughulikie mahitaji yetu, lazima wanyoshe barabara hizi, lazima miundombinu iwekwe sawa. Haiwezekani serikali wanachanga hela, lakini viongozi wanakula hela za barabara, tunabaki tunalia na mavumbi. Tutasimama mbele za Bwana Yesu original atashughulika nao. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapiga kura, wanakula hela, zinaagizwa pesa serikalini. Hapa tunaenda kuwakamata huko kwa njia ya frequency ya Roho Mtakatifu. Anaenda kuleta barabara, anaenda kuleta barabara. Lazima maendeleo. Tunapomaliza mkutano huu, barabara zitakumbukwa kwenye mji huu, barabara zitakumbukwa kwenye mji huu. Umeme umeweka, umeme utaanza kuenea, watu wataanza kujenga, watu watajenga. Hautajenga kibanda. Natamka kwa jina la Yesu, kila atakayempa Yesu maisha yake akafunguliwa milango yake ya kumiliki nyumba yake, ya kumiliki nyumba yake. Natamka tena, kila atakayempokea Yesu hapa, natamka baraka, ukawe mtu wa pili, wa tatu, wa nne kumiliki gari lako, maana barabara zitafunguliwa, watu watamiliki magari. Gari ni halali yako. Sikiliza, Fedha, dhahabu ni mali ya Bwana, magari ni haki ya mteule, magari ni haki aliyeokoka.
Magari. Nanunua gari. We, unanunua gari kila siku. Hufanyi kitu kingi, naambia huu ndio ulevi wangu. Na ulevi wangu. Nikipata shida gari ni dakika mbili kumwambia njoo nipe hela hapa kidogo. Wanunua. Na sinunui gari za ajabu ajabu.
Maana mimi ni mtoto wa mfalme na wewe ni mtoto wa mfalme. Hauwezi kuwa masikini. Gari ni halali yako, nyumba ni halali yako, kumiliki watoto ni halali yako, ndoa ni halali yako. Unazishwa na Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Uliyekaa simama. Halafu sogea hapa tuombe pamoja. Nataka niombe na watu hapa dakika chache. Dakika chache. Mungu amebarikiwa katika eneo hili na Mungu akainuliwa kwenye mji huu. Wanafunzi mliofika hapa, Naona neema ya kuinuliwa kwao. Natamka neema juu ya watoto hao, wakaongoze serikali, wakafikia mafanikio yao kwa jina la Yesu aliyewakutanisha kwenye mtaa. Yesu alipita akatembea. Kuna watu walibahatika kukutana na Yesu. Dunia hii tuliyonayo, dunia tuliyonayo, sio kila mtu atakutana na Yesu. Wale waliokutana na Yesu walimkimbilia. Kuna mwanamke, pesa zikaisha, ng'ombe zikaisha, likaibuka tatizo jingine kabla hajamaliza tatizo la kwanza. Shetani ana tabia ya kukudanganya, anakuambia tatizo lako nitalimaliza kwa njia hii. Unaanza kutoa kitu. Wakati unaanza kutatua tatizo la pili ulilolizalisha, anakuzalishia tatizo la tatu. Unaposhughulikia tatizo la tatu, anakuzalishia tatizo la nne kabla hujamaliza la kwanza. Kwa hiyo ni kazi yake ni kukutengenezea mnyororo wa kifungo. Kuna njia nyingi. Njia mojawapo ni kumkiri Yesu Kristo awe kinga yako. Ndio kitu ninachokulilia hapa. Haleluya.